Mtazamaji wa Global TV, hapa ni makaburini ambapo tumekuja kuwasindikiza ndugu zetu wapendwa ambao wametangulia mbele ya haki, lakini nimekutana na mmoja kati ya mdogo wa marehemu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Juma Nasoro.
Pole sana Nasoro. Taarifa hizi za tukio hili kubwa ambalo limestua watu wengi la kupoteza ndugu zetu wanne, lakini pia ndugu zetu wengine kukimbizwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, unalifahamu vipi ndugu yangu?
Kiukweli bwana, ni tukio zito. Ni tukio zito sana. Na limetugusa sana.
Pole sana.
Limetugusa sana. Tukio ambalo linaonekana kabisa ni watu ambao wamedhamiria kulifanya hili.
Ukisema ni watu ambao wamedhamiria kulifanya hili, una maana gani?
Inaonekana wazi kabisa ukiziangalia zile wale ambao ni wazima, ukiangalia wana alama kabisa za kupigwa. Inaonekana walikuwa wanajihami kwa wakawa wanapigwa. Naona. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amedhamiria kulifanya hilo.
Wewe ulibahatika kuonana na hawa ambao walikuwa hospitali ambao bado wanatibiwa?
Tulipokuwa pale Temeke tulibahatika kuonana nao. Lakini baadaye serikali ilivyowachukua kuwapeleka Muhimbili, mpaka sasa wapo chini ya serikali, hatujawaona mpaka sasa.
Pole sana.
Asante.
Ulivyowaona walikuwaje mpaka ukaamua, yani mpaka unasema kwamba wanaonekana kama ni watu ambao wamepigwa?
Kiufupi hali zao ni mbaya. Licha ya kuwa kuna watu wanasema wamepewa sumu, ambayo sumu hiyo huwezi ukaiona kwa sababu huwezi ukasema kapewa sumu na huioni. Lakini ukiangalia wana alama za kupigwa mikononi, vichwani humo, kifuani. Kwa hiyo kama ni sumu basi ni chengine, lakini pia na kupigwa wamepigwa. Na waliofanya hivyo hawakuchukua hata simu mle ndani, hata TV hawakuchukua.
Lakini watu wanasema mpaka walivyokuja asubuhi walikuta milango imefungwa. Na kama walipigwa, unadhani walipigwaje?
Asubuhi milango ilikuwa imefungwa, ni kweli, lakini haikufungwa kwa kukomewa. Ilisindikwa tu kwa kipete kile kidogo cha geti. Halikutiwa lile reza. Kwa hiyo inaonekana tukio lilitokea kabla wao hawajalala, manake hawakwenda hata kufunga milango.
Na ulisema ulibahatika kuwaona wakati wako hospitali ya Temeke. Labda katika kuwaona kwako walikuwa wanaweza kuongea au hawakuweza kuongea hawa wawili ambao walibaki?
Wako hali mbaya, hamna aliyekuwa anaweza kuongea.
Na aliyebaki ni nani na nani?
Wote wako unconscious, hawajitambui kabisa. Waliobaki ni baba wa familia na mama wa familia basi. Hali zao ni mbaya sana.
Na hawa waliopoteza maisha ni nani na nani?
Waliopoteza maisha ni watoto wake ambao pia ni watoto wangu watatu hao. Na mmoja ni shemeji yangu wa kike.
Poleni sana. Hapa tumemaliza kuwasindikiza ndugu zetu kwenye nyumba yao ya milele. Kinachofuata ni nini kwenye familia, labda kama mlikaa?
Kiukweli mimi sina mamlaka ya makubwa ya kusimamia hili jambo, lakini kuna wakubwa wangu ambao wao ndo wanatoa ripoti zote kwamba kinaendelea nini, kinafuata nini, mimi nafuata tu.
Lakini tulikuwa na taarifa kwamba umeme ulikuwa umekatika na wao waliwasha jenereta ndani ya nyumba ambayo walikuwa wamekaa, na vioo vimefungwa na milango imefungwa. Ukweli ukoje?
Ukweli wa mambo, jenereta lilikuwepo na umeme kweli ulikatwa, lakini umeme ulirudi kabla ya saa 4. Na kama jenereta limekutwa asubuhi bado linaunguruma likiwa mafuta yamekwisha, imebaki tu linaunguruma kidogo kidogo, maana inaonekana tukio lilitokea kabla umeme kurudi
mapema.
Mapema mishale ya saa 4 kasoro.
Wewe mara yako ya mwisho kabisa kuwaona wakiwa wazima wote kabisa ilikuwa ni saa ngapi?
Kiukweli kutokana na mazingira yetu ya kazi, kila mmoja anafanya kazi maeneo tofauti. Hatukuonana kwa siku ile. Siku ya nyuma yake ndo tulionana. Watoto wake siku ya Jumapili walikuwepo nyumbani, tuliwaona, naye tulikuwa tunawasiliana naye kwenye simu kwa kakaangu huyo.
Pole sana.
Haya, nashukuru.
Inasikitisha, inauma, inaumiza ukimsikiliza kaka anachokisema, na ameguswa na kama tulivyoguswa sisi wengine ambao tumestushwa baada ya kusikia familia ya watu sita, watu wanne wamekutwa wamekufa na wawili kukimbizwa hospitali ya Temeke na baadaye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Endelea kukaa na sisi Global TV ili uweze kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea kwenye msiba huu mzito kwenye kata ya Tandika, maeneo ya Kilima Hewa.
Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma kamera anaitwa Juma, ndio anayesababisha kila kitu kiweze kuonekana kwenye screen yako mtazamaji wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.